Mwenyekiti, swala lingine ambalo limeonyeshwa kwenye mpango, kwenye vipaumbele ni madini. Mwenyekiti, resources hizi tulizonazo hazitakuwa na maana tukichelewa kuzitumia. Uzuri wake serikali imeonyesha kwa kiasi kikubwa kuwa itaweka nguvu kubwa kwenye madini, hasa haya madini ya kimkakati. Mheshimiwa Mwenyekiti, nina mfano mdogo sana. Kwa Mbeya Songwe tuna madini hayo ya kimkakati ambayo yamechelewa mno serikali kuamua ni namna gani tuyapeleke sokoni, namna gani tuingie sokoni. Kwa Mbeya tuna madini yanaitwa niobium. Nimeongea mara nyingi sana, inawezekana mpaka jina lilibadilika nikaitwa bwana Mheshimiwa Niobium. Mwenyekiti, hayo madini ingechukuliwa 2016, mzigo wa sasa hivi tunalalamika wa vyuma kwa ajili ya reli yetu ya SGR, majengo yetu isingekuwepo, kwa sababu wale wawekezaji wako tayari kujenga kiwanda cha kwanza Afrika na cha nne duniani ambacho kitaleta ajira nyingi, lakini na FDI nyingi ambazo ndio serikali yetu inahitaji leo kutokana na changamoto za forex. Lakini mwenyekiti, tukiendelea kuchelewa tunajichelewesha wenyewe. Hayo madini yatagunduliwa sehemu zingine na hao watu wanatafuta sehemu zingine ambazo wanaweza kufanya biashara zao vizuri zaidi. Mwenyekiti, swala la barabara. Mwenyekiti, swala la barabara pamoja na reli ni muhimu sana, na twende kwenye barabara ambazo zina impact kubwa kwenye uchumi. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa ujenzi wa kuboresha barabara ya Tanzam na barabara ya Dodoma Dar es Salaam Dodoma. Barabara ya Tanzam, Mheshimiwa Mwenyekiti, inahitajika sio leo, ilikuwa inahitajika juzi. Kwa hiyo naiomba serikali ifanye haraka kukamilisha hiyo mipango iliyopo ili faida yetu ya hawa watu ambao wanaendesha bandari iweze kuleta matunda, ikiwemo vile vile na ujenzi wa bandari kavu ambazo zitaleta pressure, zitaongeza ushindani kwa hawa wenzetu ambao wanataka kupoka soko letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru, asante sana, naunga mkono hoja.